Tofauti, a very big kati ya kuolewa na kusema mimi ni na kuanga nimeokoka. Haleluya. Unajua kuna wale watu wameokoka lakini ni kama hatujielewi. Praise the Lord. Haleluya. So kama ni kuolewa lazima ikuwe na matunda. Lazima watu wakikuona wanasema huyu mtu ukweli ukweli ameokoka na ningetaka kuwa kama yeye. Mwingine anasema niliokoka juu ya huyu mtu. So kama hakuna mtu amewahi juu yako, jua hujaolewa ama hiyo ndoa yako ni kama iko na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niwaambie kama kuna mwanaume akiingia kwa ndoa akikupenda anakupenda na roho yake yote ni Yesu. Hapa ni mahali ambapo hakuna heartbreaks. Ikuwe uko na shida ama hauna, huyu atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu hata ikuwe na nini, hata ukifika mahali Ezekiel Salani, I think from Tuesday. Tuesday ama ni Monday, sijui. Wae kitu hapo Wednesday kutoka hapo anamalizia leo. And huyu mtu ilifika mahali akihubiri akaanza kulia. Anauliza Mungu, Mungu mbona unafanya hivi? Kwa maana watu wakati alianza kuabudu watu walianza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Na anauliza Mungu, na vile Kenya wamekuachanisha mpaka wanasahau, mbona unaponya? Haleluya. Na yeye Yesu anakuwa mtu wa huruma sana. Hata ukimwacha bado atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tuolewe na Yesu. Tukubali kuingia kwa ndoa. Tuingie kwa mapenzi na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu tu anakuanga pamoja na wewe. Hata wakati shida zimekuwa mingi, he is there for you. Hata ukiwa mmoja, hapa acha nikwambie, nivyo nasikia unaambiwa mimi siwezi kula kama sijaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni uongo. Hata wewe na Yesu, Mungu kama sijaomba, yeye kama sijaomba siwezi nikalala. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae kama we like Yesu ndiye our second what priority. Anafaa kuwa your first priority. Before everything, unakumbuka in every situation Jesus is there. In the book of Isaiah, oh, naimbia Yesu anayenipigania, anayenipigania, naimbia